Hapa ninaenda kuweka mkakati wa kupambana na nyani na ngedere. Sawa jamani? Pamoja na kwamba tumewapata kwenye maeneo yao nyani na ngedere, lakini tutakuja na mkakati ili sisi wananchi ule mkakati tuwe nao kwenye vijiji. Tunaelewana jamani eh? Hiyo ndio itatusaidia kuepukana kupika kupakua na nyani. Nimeshtuka sana kwamba anafika anapakua hadi chakula, ni hatari. Kwa ndugu zangu, changamoto nimeichukua.
Muhimu yani katika yote, wanyani, ngedere kwa kweli ni ya muhimu sana. Yani tupeni kipaumbele. Yani baada ya muda fulani tunaweza kuhitaji chakula cha msaada, kwa sababu mahindi hayapo huko tunakolima, viazi havipo huko tunakolima. Sasa katika mipango mkuu wa wilaya ambayo yani ni ya kwanza kwa maagizo na utekelezaji, basi wanyani tunaomba msaada mkubwa sana ili tunusuru hali ya njaa baadaye itakayokuja. Hatulimi mashamba, tunahofia ngedere hapa. Wakishambulia saa moja shamba limeisha, wanahamia lingine, yanabaki mabua tu. Sasa unakuta huyu mtu kwa kweli anashindwa afanye nini. Sasa tutalima humu pembezoni mwa nyumba mpaka lini? Hatutanuki kwenda huko kwa sababu ya misitu na ngedere.
Hakuna namna yoyote ile ya kuweza kufukuza hawa nyani warudi walikokuwa, manake miaka ya zamani nyani walikuwepo kutoka zamani, walikuwepo huko Ikimbililo na Madiani kwenda kule, lakini siku hizi tunashinda nao hata mjini huko, wanakuja hadi wanataka kuongea na vitonga huku Namanga. Tunaomba sana mkuu wa wilaya muangalie jinsi ya kutusaidia kutoa hawa wanyama waharibifu.
Nyani, nimeshtuka sana kwamba anafika anapakua hadi chakula, ni hatari. Kwa ndugu zangu, changamoto nimeichukua. Kama swala la ngedere na nyani, na pia unajua kulikuwa kuna ugonjwa unaitwa Mpox. Watu ambao pia tulitajwa kwamba tunakula nyani ni Makete pia. Hicho kitu kilinisikitisha sana, sikuamini, nikasema nyani wako wapi? Mbona sijawahi kuwaona nyani Makete? Kwa jamani, kwanza ni wasimu msile nyani, wana magonjwa mengi sana. Na ngedere tusiwale, hata kama wanatuudhi tusiwale, wana magonjwa. Cha pili, nawaahidi hapa ninaenda kuweka mkakati wa kupambana na nyani na ngedere. Sawa jamani? Pamoja na kwamba tumewapata kwenye maeneo yao nyani na ngedere, lakini tutakuja na mkakati ili sisi wananchi ule mkakati tuwe nao kwenye vijiji. Tunaelewana jamani eh? Hiyo ndio itatusaidia kuepukana kupika kupakua na nyani. Nimeshtuka sana kwamba anafika anapakua hadi chakula, ni hatari. Kwa ndugu zangu, changamoto nimeichukua. Ninawashukuru sana, nimefurahi kuwa na nyinyi na sitamani kuondoka.